Kuna mwanamke alimkataa Muhindi asiingie katika ndege, lakini baada ya muda kupita kilichotokea kikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Nini kilitokea? Karibu ungana nami leo ni kusimulie mkasa mzima, nini ambacho kilijiri. Ni mwanamke akiwa katika ndege anasafiri yeye pamoja na mtoto wake. Ghafla kuna mtu anaingia ndani ya ndege akiwa na ndevu nyingi sana. Mwanamke anaanza kujiuliza ni nani aliyemruhusu huyu mtu Mtaliban aingie katika ndege hii. Mwanamke alionekana kuwa ni mtu ambaye amesikitishwa sana na hilo tukio. Haya bana, naomba tufanye challenge moja hivi. Katika sehemu ya comment, andika video hii unaitizama ukiwa wapi. Akija mtu ambaye yupo ulipo, mpe mawasiliano alafu muwe marafiki. Maisha yaendelee kusonga. Sasa huyu mwanamke baada ya kusikitishwa sana na kumuona huyu mtu mwenye midevu ameingia katika ndege, akawa anamwambia mtoto wake kwamba fanya haraka sana tuame katika hii siti, huyu mtu amekaa pembeni yetu kabisa, naona kuwa sio mtu salama. Mtoto wa huyu mama akawa anamuuliza kwa nini mama? Mwanamke akasema nisikilize ninachokuambia, fanya upesi, inabidi tuhame hapa katika hii siti, huyu mtu sio mtu salama, ni mtu hatari. Sasa yule mwanaume ambaye ana mandevu hivi akawa ni kama anasali hivi. Yule mwanamke akaanza kumuita sore, ei samani, Muhamedi. Jamaa akashtuka akasema hapana, unaniita mimi? Hapana, mimi siitwi Muhamedi. Akamtajia jina lake. Huyu mwanamke akamwambia sasa mbona kama unanong'ona vitu ambavyo havisikiki? Mimi na imani wewe sio mtu mzuri katika hii ndege. Jamaa akasema hapana, sisi watu wa India tuna utaratibu huo, mara nyingi tukiwa tunasafiri huwa tunasali kwanza alafu ndo safari inaanza. Mwanamke bado hakuridhika. Mwanamke alitokea kumchukia sana huyu jamaa na kumuhisi kwamba ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu kibaya katika hiyo ndege. Mhudumu akawa anakuja kuwasikiliza wateja. Mwanamke akamuita akasema, mhudumu tafadhali, samahani, huyu mtu hapa ni mtu ambaye ananong'ona vitu ambavyo sivielewi, inaonekana kabisa ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu cha kishetani. Basi mhudumu ikabidi aanze kumwelekeza huyu mwanamke kwamba hapana, hawa ni watu wa India, wana utaratibu huo wa kufuga hizo ndevu zao, wala isikutishe. Na jifunze kitu kimoja hivi, usimjaji mtu kwa muonekano wake, usimjaji mtu eti kwa vile alivyo ukahisi ni mtu mbaya, sio hivyo. Mwanamke hakutaka kuelewa, akasema hapana, mimi simuhitaji awepo hapa, nahitaji fanya haraka sana umuhamishe, mimi sijisikii uhuru. Yule mhudumu wa ndege akamwambia mwanamke kwamba huyu pia ana tiketi, hivyo siwezi kumhamisha. Mhudumu akawa ameendelea kusonga mbele kuangalia vitu vingine. Akajaribu kuwauliza watu katika ndege kwamba jamani, ni kweli huyu mtu anawabugudhi? Watu wote wakakataa. Yule mwanamke ikaonekana yeye peke yake ndo avutiwi na kile kitendo. Sasa baada ya muda mfupi, mtoto wa yule mwanamke akawa anakohoa sana. Jamaa ambaye ni Muhindi ana mandevu akamwambia kwamba mama, emu mwambie mtoto wako asile karanga, inaonekana ana allergy, hivyo karanga zinaweza zikamletea matatizo. Mwanamke akasema hapana, sihitaji ushauri wako, mimi nitamlea mwanangu vile ambavyo naona anastahili kulelewa. Bana we. Basi jamaa ikabidi akae kimya tu, maana kuingilia vitu vya watu kuna muda inaweza ikawa tatizo. Yule mhudumu wa ndege akawa amerudi tena, mwanamke akawa amekaza safari hii, anamwambia wewe mhudumu, tafadhali na kuomba sana umtoe huyu mtu, ananikwaza, sihitaji kumuona hapa, ni mtu hatari sana, na ikiwezekana ngoja nimpige picha nimtumie mume wangu, kwa sababu likitokea lolote libaya ajue wewe ndo msababishi, ajue mtu wa kwanza kumlaumu ni nani. Jamaa akasema hapana, usifanye hivyo, ukifanya hivyo unakosea, kwa sababu hamna kitu ambacho ninaweza nikakifanya. Yule mwanamke mhudumu wa ndege akamwambia huyu mwanamke kwamba yote haya unayafanya kwako ni sahihi, lakini upande wa pili unamfundisha nini mtoto wako? Mwanamke akasema haijalishi, wala sihitaji nimfundishe kile ambacho unaona ni sahihi. Nitamfundisha mtoto wangu, nitamlea kwa vile ninavyoona sahihi. Basi yule jamaa ambaye ana mandevu akaona isiwe kesi, akamwambia mhudumu, naomba nitafutie siti nyingine hapa niondoke. Mhudumu akamwambia, naomba unisamehe, naomba ukae hapo tu, siti zote zimejaa, siti ambayo imebaki ni ile kule mwishoni karibia na choo. Basi jamaa akasema okay fine, Mimi nitaenda kukaa. Jamaa akanyenyuka moja kwa moja hadi siti ambayo ipo karibu na mlango wa bafuni. Akaenda katika hiyo siti, akaweka mzigo wake na akaketi. Ndani ya muda mfupi, mtoto wa yule mama akawa anakohoa sana kiasi kwamba anashindwa kupumua. Mhudumu katika hiyo ndege akasimama akawauliza watu kwamba jamani, tafadhali naombeni kama kuna daktari aje tumsaidie huyu mtoto, tumpe huduma ya kwanza. Kweli bana, katika watu wote waliopo katika ndege, kumbe yule mtu mwenye mandevu yeye ni daktari. Akanyenyuka akamfuata yule mtoto, akamnyenyua, akawa anampushi hivi maeneo ya kifuani pamoja na tumboni. Mtoto ndani ya muda mfupi akakohoa, akatema karanga ambayo ilikuwa imenasa katika koo lake la hewa. Basi mtoto akawa amenusurika katika matatizo makubwa ambayo inawezekana yangeweza kutokea. Mule ndani ya ndege wote walipiga makofi. Mwanamke akabaki kuwa ni mtu ambaye ana aibu sana tena sana. Akazungumza kwamba kiukweli najisikia aibu kwa yote niliyokufanyia, kwa yote niliyokusema, sikujua kwamba wewe ni daktari. Nilikutizama tu hizo ndevu zako nikakuona kama ni mtu wa hatari katika maisha yetu. Naomba unisamehe sana kwa ambacho nimekifanya. Yule jamaa akasema usijali, nimeshazoea. Mara nyingi sana watu wamenifanyia hichi ambacho umenifanyia, lakini sioni kama ni tabu kwa sababu mimi ndivyo nilivyo. Jifunze tu, usimjaji mtu kwa muonekano wake ukamfanya kuwa ni muhalifu. Kuna watu wengine mionekano ya ndevu ni maisha yetu katika tamaduni zetu. Kwa hiyo jifunze kuishi na watu kwa vile ambavyo wapo. Jamaa huyo akawa anaondoka zake, anaenda kuketi kule karibia na mlango wa chooni. Mwanamke akamuita jina lake ambalo alitajiwa. Jamaa akauliza kwamba sio Mohamed tena. Basi mwanamke akamwambia, tafadhali kama usipojali naomba urejee katika siti yako kama umenisamehe kweli, kuonesha kama kweli umenisamehe. Jamaa akasema usijali, okay fine, nakuja katika siti yangu. Basi mule ndani ya ndege watu wote wakapata funzo kubwa sana. Mimi na imani hata wewe pia kuna funzo kubwa ambalo umelipata. Niambie katika comment hapo chini kwamba kupitia video hii ni funzo gani kubwa ambalo umelipata. Mimi naitwa Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe.